Tafadhali tembelea YouTube chaneli yetu kwa kuandika Busati TV Online.
Sisi wanaume tuna shida yetu ya makuzi yetu, ya malezi yetu, wakati mwingine tunavyoamini sisi, wakati mwingine nongwa. Na katika watu wanaoongoza nongwa katika wanaume, mbali wanaoshukulia maisha magumu, single mother husband, wanaume tuliolelewa na mama peke yetu au bibi toka wadogo mpaka wakubwa, hata misuli ya baba huna, wanongwa, wanaongoza.
Ala.
Naam.
Eh.
Na kwa sababu anachota vile vya mama, eh? Mama anachota wana roho nzuri, wako so romantic tare, lakini na wao wanataka waengwe kama vile ambavyo inakuwa shida. Hawa wanakuwa wananongwa sana, lakini mpaka uambie ndo wajue.
Mwanamke ana kazi hapo akipata mume na
Na tena ubaya wake kila kitu. Basi sawa, mke wangu ushakusikia, lakini subiri nikamuulize mama.
mama eh.
Hilo nalo mwanamke linamkera.
Mwalimu Hassan, turudi kule kwenye ile swali ambalo la msingi.
Swala lako la msingi, namna ya kuondoa hasira.
Haya, njia zipi za mke na mume zitumike?
Ndugu zanguni, ukitaka uondoe hasira, jambo la mwanzo ujue hasira ni tabia mbaya na hasira ni hasara. Ukikubali tu kwamba hii ni tabia mbaya, basi hiyo ni njia moja ya kuweza kuondokana. Halafu tuwe na kuna kitu inaitwa futuristic approaches. Mambo yetu tutizame mbele zaidi, si tena alinifanyia hivi akanifanyia hivi. Mshamalizana, mshakosana, mshaombana radhi, lipite. Lakini vile vile tusameheane.
Mm.
Sio kila kitu mtu unamsema mwenzio, unampaka matope mwenzio, akisikia hatojisikia naye ataongeza hasira, mtaongeza chuki. Kwa sababu wakati mwingine wanandoa jambo akilisikia nje, wakati huo ulishindwa kumwambia kwa hekima, hafurahi.
Mm.
Futuristic approaches. Tutumie approach nyingine, problem solving approaches. Tunapotokezwa na matatizo tusilaumu, kaharibu nini, kafanya nani, ilikuwaje akafanya, hukumu. No, tutafute njia sasa.
Ndio.
Mm.
Njia gani inaweza ikatatua matatizo yetu? Lakini vile vile tuwe na releasing approaches. Tuwe tunatoa, tusikie na madukuduku, tuwe tunatoa toa.
Mm.
Alafu wanandoa tutaniane sana. Maskhara wakati mwingine anapunguza hasira. Wanandoa tupeane zawadi. Mtu unajua leo ushamkera huko, umerudi tafuta kitu, hasa wenzetu wanawake, zawadi. Wakati mwingine tusaidiane kazi. Kanuna nuna, pengine wakati mwingine mtu hasira zake zinakuja makazi tu amemwelemea kazi, nikishachoka watoto msaidie kazi.
Hapo hapo mwalimu, unapo mke ushajua leo ana hasira, namchukulia zawadi mke wangu nampelekea, ili kabla ya kuifikisha ile zawadi utumie njia gani? Kwa sababu kuna baadhi wengine unampelekea hata iwe nzuri gani, anarembea, kiburi kinakuwa.
Simple. Sasa huyo ndo kiburi, na huyo sio mke mzuri, na hiyo si bure bure, ana jeraha huyo na historia yake.
Sawa.
Mtu alofundwa hafanyi hivyo, au alolelewa vizuri hafanyi hivyo. Ukiona ni tabia mbaya, na hawezi sio kwamba atamfanyia mume wake naye tu, hata ataolewa na mume kutoka huko juu huko mbinguni huko atamfanyia hayo, kwa sababu ni tabia ya asili. Lakini jambo jingine, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, tuambizane maneno mazuri matamu ya kujenga, ya kumpa mtu moyo. Na katika jambo wanaume wenzangu linalowaondoa hasira wanawake, kuwasifia sifia hivi, japo chakula cha leo kitamu, lakini kila siku chakula kina machumvi, chakula kina sukari, chakula ovyo kabisa.
Sawa.
Kwa hiyo yote hayo yanaweza kupunguza, lakini kubwa kuliko lote, ndoa ni amana. Ndoa yako ndio pepo yako.
Aha. Shukran Mwalimu Hassan, ndoa yako ni pepo yako. Mwalimu Hassan amemalizia hivyo, na kabla ya kufunga niitaje namba ya Mwalimu Hassan kwa wale ambao wanaihitaji: 0773 68 74 38, 0773 68 74 38. Hiyo ndiyo namba ya Mwalimu Hassan. Leo tulizungumzia jinsi changamoto ya hasira inavyoharibu ndoa. Bila shaka umeelimika vya kutosha na umepata mengi zaidi ili kuweza kunusuru ndoa yako. Kumbuka ulikuwa nami mtangazaji wako, jina langu Asha Haji, nikishirikiana kwa pamoja na mtangazaji mwenzangu Phoebe Suri, Mwalimu Hassan Ibrahim, mkurugenzi wa idara kutoka idara ya ustawi wa jamii na wazee.
Wiki ijayo
Wiki ijayo mada ambayo tutazungumzia
tutizama biashara, tuliwaambia kusameheana, lakini kusameheana ije mwisho.
kusameheana.
Tutizame, je, kutolingana kwa tabia vipi inavyoathiri ndoa?
Kutolingana. Sawa, kutolingana kwa tabia vipi inavyoathiri ndoa. Tulikuwa naye mpiga picha kutoka Busati Online TV, Ali Ami Hassan, au unaweza kumwita Ali Shah.
Kwa habari mbalimbali zinazohusu jamii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare Busati TV Online.